We wadaku, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf. Welcome to Gossip Corner TV channel. Sasa wadaku, wacha niwaambie kitu. Mambo imechemka kule Kenya kuhusiana na huyu governor anajiita Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga alienda kwa matanga akaongea hiyo.
Ngĩrwona nĩmũronete ũrĩa kũrabangĩtwo Ngai aroka na kĩũndũ rĩu kũchagagu rĩu ndĩrakuona na ithuĩ tũtirarĩ na ũru na mũndũ, no Ngai nĩ atũrora tondũ mũbango ũrĩa ũrarĩ ho mũngĩrora biũ na inyuĩ mũtaumaga inyuĩ ta rĩu ndĩrarĩ kũndũ na kũrĩa na kũngĩ na kũ na kũ, indo ciothe iraroragio na kũ nĩ ũndũ wa rũciũ noke, tondũ ithuĩ nĩtwagĩtuĩkire anga tũtirakĩendwo kana kĩ. Rĩu tũrakiuga atĩrĩ, Ngai nake aroka areka kĩũndũ arauga rĩu kũrorwo nĩ atĩa. Koguo rĩu mwambe mũreke tũikare tũikaire atĩa, tondũ andũ nĩmarerirwo macokie drawing kĩ, tondũ mĩbango ĩrĩa ĩrakĩrĩ ho githĩ tokorwo ĩrarĩ ya gũtũikia nja. Ngai nake nũ nĩ akĩrĩaga ngima kwa mũndũ ona nĩ akomaga Kayole, githĩ tiwe ũcio woka na njĩra yake ona gĩtĩ kũrĩa rũgongo nĩ kũgĩire na andũ marakorogana mũno, nĩ akũbatara baba arakĩmuoya nĩgetha nake athiĩ arũnge kũ. Rĩu na ithuĩ gũkũ tũtigũkĩrũnga, ithuĩ tũtigũkĩrũnga, tũikare tũrĩ kĩ, tũrĩ macho, tũikare tũrĩ macho, tũthome rĩera ũrĩa rĩrathiĩ, tũthiĩte ũguo tũrore tũtigaikare ta andũ makwĩrigwo kana atĩa. Tũkiuge tũkũria makanitha rita rĩrĩ magathima, magathikĩrĩria na makarora, tondũ rĩu Bwana asifiwe nĩ ndĩkwendwo ĩrorwo Bwana asifiwe ũguo, nĩkwenda ĩkeragwo Bwana asifiwe na tũkerwo nĩ Bwana ũrĩkũ, kana tiguo? Tondũ nĩ ĩno ĩngĩ twathire tũkiuga Bwana asifiwe tũgĩcibũ, rĩu nĩ ũrona tũrarĩragĩra kĩoro, no ti mahĩtia macio, nĩ ithuĩ tũtoririe nĩ Bwana yupi, kana tiguo? Rĩu koguo rita rĩrĩ no nginya tũiguaga tũrie kĩ nĩ Bwana. Ndĩkie na kuga ũũ, itũũra tũnyitanĩrĩre. Mũthenya ũngĩ tũrarĩ na mathĩna na kamwaro.
Wakati aliongea haya maneno kwa matanga, aliongea story za Raila Amolo Odinga. After ametoka kwa Raila Amolo Odinga, akaenda akaandikisha chini. After Raila Amolo Odinga hata hakukuwa baada amezikwa, baba yetu spirit yake, mwili ndiyo imeenda. Hiyo spirit yake bado iko kwetu sisi. Spirit ya Raila Amolo Odinga bado iko kwetu. Sasa siamsikii aje wadaku. Akaenda akaongea hivyo. Vile aliongea hivyo, yeye akafikiria anaongea anafurahisha. Kwa hii mtandao usiongee kitu tunafurahisha. Before uongee, kwanza think twice. Na sasa hata ku think twice sio shida. Mimi kitu nilisema kwa hii maisha, siwezi kutaka kukuwa politician. Siwezi kutaka kukuwa celebrity. Juu let me tell you Maina. Let me tell you Maina. Ukijiguza tu kidogo rea, utatrend mpaka ushangae. Sasa Mutahi yeye alienda akaongelelea baba vibaya. On top of that, alifurahia vile baba Raila Amolo Odinga amekuwa mkufi. Ati yeye ndiye ameleta caste Kenya. Yeye ndiye amekuwa na mikosi hii Kenya. Na hata hiyo sio shida. Yule ambaye alikuwa na mrekod akapost, huyo ndiye ameleta shida. Na wakati wamezika Raila Amolo Odinga, hata hatujahil ile kidonda bado, na hayo maneno ikafufuka. Sasa vile hiyo maneno imefufuka, watu wakasema hapana, hauwezi anza kuongea kwa Raila Amolo Odinga. Amekuwa mkufi na unajiita wewe ni rafiki yake, aje sasa? On behalf of people, ama on behalf of mimi, wacha nikwambie, mimi na stick na Mutahi hajaongea hiyo kitu. Mtu mwenye amempush kuongea hiyo kitu ni Rigathi Gachagua. Mimi nawaambia ukweli, huyo sio Mutahi Kahiga. Hiyo tu nimekataa. Sio yeye. Amepushiwa na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua yeye ndiye amekaa hapo kwa mtandao, akiamuka ni Raila, akilala ni Ruto, akitembea ni Raila, akirudi ni Ruto, which is hata kama ni campaign haitafutangu hivyo. Haitafutangu hivyo dada yangu. Campaign itafutangu hivyo ndugu yangu. Kama unataka kuwa president, kama useme nini utatufanyia after umekuwa president? Juu Ruto yenye alisema atatufanyia kwa 100% baada hajamaliza ndio tuko 90, ndio tuko 70% baada anaendelea. Sasa hata hiyo sio shida. Sasa chama cha ODM ambao kilikuwa kimesimamiwa na Raila Amolo Odinga, ndio alikuwa the king and the ni wanasemanga king na ndio CEO wa hiyo chama cha Orange. Inajiita Orange. Sinajiita Orange. Yeah, ODM. Orange Democratic Movement. Kitu kama hiyo ODM. Orange Democrat Movement. Yeah. Sasa naye Gladys Wanga amechemuka. Gladys Wanga naye amesema hapana, hutatutukania baba, hutatutukania Raila na hautatukana chama yetu cha chama cha ODM. Sasa naye Gladys Wanga, sasa unajua vile Mutahi Kahiga aliongea hiyo kitu, watu wengi wamereact. Wakuwa ni matiktoker, wakuwa ni macelebrity, mpaka wakafika mpaka kwa mapolitician, mpaka ma news anchor, wakaanza ku react kwa hiyo kitu. So Mutahi Kahiga akaona hii kitu ni kama inakuja serious, because mtu akiamka anaongelelea hiyo kitu, mtu akichukua kamera anaongelelea hiyo kitu, ambapo kwamba Mutahi Kahiga anataka kugonganisha kati ya Luhyaland na Jaluo Nation, na yeye ni mtu wa Kikuyu community, na sisi hatutaweza kugonganishwa. Kikuyu ni ndugu zetu, Kikuyu ni dada zetu, Kikuyu tunafanya na wao kazi, which sisi wote ni watoto wa nyumba moja, watoto wa baba mmoja. Mbona tukuwa tunagongana? Sisi wote ni Wakenya. Tofauti tu ni ile unakuwa mkufu unaenda, lakini wenye wanabaki wanaendelea na maisha mbele, ama namna gani? Sasa naye Gladys Wanga akaenda akamchemusha na hiyo bombo clat.
Of Raila Amolo Odinga. And we know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. And therefore, we note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk, like Kahiga, cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. To mock, to mock, to mock, he has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, any person who associates with Gachagua, with Kahiga, with that lot, can never, ever be our friend. Because the principle is the enemy, the friend of your enemy is your enemy. This morning at 9 o'clock, we have a meeting of the Council of Governors. And I, as the chairperson of the party, will be moving a motion to remove Kahiga as the vice chairman of the Council of Governors. He can lead in his village, but he cannot lead us at a national level. I want to
Sasa wakati naye Gladys Wanga ameenda kumchemusha na hiyo bombo clat, one of famous TikToker anajiita Githaiga Wachai. Na yeye Githaiga Wachai akasema hapana, hawataingilia nani sana. Anajiita nani? Hawataingililia Mutahi sana. Juu yeye ni Mkikuyu, akaamua pia kuongea disaidia ya Wakikuyu. Sasa naye akaongea hiyo.
So nimeamuka nikakuta Gladys Wanga anawaka moto, anatuleksha kutoka asubuhi mpaka jioni, ati Kahiga alisema sijui nini kuhusu baba. First and foremost, what Kahiga said, hakuongea on behalf of Gikuyu people. That is one that you should know very clear. And Gladys Wanga, you should stop pushing this narrative of Wagikuyu we can see it already, Gladys. You are not even better than Kahiga himself. Unamfanana hata wewe na hata wewe ni governor. That hate that you have in your blood, ebu iteme juu hata baba hakuwaishukia Wakikuyu hivyo. Please stop these shenanigans and stop looking for battles. We are not even interested. We know the target yetu ya 2027. You are not even part of it. Please give us a break. Jipangeni na nyumba yenyu, that is your business. Lakini kujaribu kusema Kahiga ametumwa na Gachagua, give us a break. We are not very stupid. We can see, and we can see the kind of narrative you are trying to bring. Kahiga was the COG deputy chairman. Kwa nini hausemi he was speaking for governors? You're only speaking where it favors your narrative. That he was speaking for Gachagua. We know those who celebrated. Wewe nikuulize, mlioboleza kifo ya Chebukati? Si watoto wenyu walikuwa wanatigisha matako TikTok wakimuita Chebuchiedha amekufa akiwa hospitali? Si watoto wenyu huku walikuwa wanatigisha matako? Did you ask them? Ama Chebukati was less of a human being? Listen, we all loved and respected Baba, but you forcing and I'm twisting everybody to mourn him, that is selfish of you. People mourn those people who they loved and those people who they honored. Sio lazima inakuwa ni force. Hapana, those of us who knew Baba and they knew the work that Baba has done and we had a reason to mourn Baba, we did it. Na uashe kuona Mkikuyu mmoja political leader akisema kitu, you associate it with Kikuyu, lakini mwingine you are not. If Kahiga statement inaendanisha na chuki ambayo Wakikuyu walikuwaga nayo na mzee, then Uhuru Kenyatta's gesture should also be associated with Mlima, because there is no way you have selective amnesia. You only pick that that works for you. Governor Kahiga is the governor of Nyeri. He has never been the leader of the Gikuyu people. Please, please, please. He has never been the leader of the Gikuyu people. Whatever he said, that is his business. And we are not encouraging him. But we are also telling you, you are not saints. So many times, akina Gabriel Ogunda walikuwaga wanafurahia sana when Gachagua was in hospital. They were typing and tweeting how he is almost going to Sayuni. You want to, whatever is good for the goose is good for the gander. Nilisema hapa juzi, lazima respect, mutual respect. There is no side that is short of injections. Otherwise, you celebrate his impeachment, we celebrate his loss of AU. You celebrate this, we celebrate this. And that is the politics you want to play, then that is what will be played. But that is not what should be. I'm not saying that is what should be. Lakini please, before you come lecture us, ukitutoa hii kakitu hapa, toa magoko ambayo iko kwa macho yako first and foremost, and stop lecturing us east, left and center. Nobody is a last born in Kenya. And Baba once said, nobody came to Kenya through an invite of another. Tukae kwa heshima, watu waheshimiane, watu wote, na watu wawashe kukuwa wanalecture wengine, na wao wenyewe they are the first inciters and they are the first, hao ndio wanaleta hii matabu yote. By the way, shame on you, Gladys Wanga. That statement that you are mentioning Gachagua 10 times and not even the person who you are accusing. Na hawa watu ambao wanaongea nyuma yako wakiambia Gachagua never step to Bondo, as if Bondo sio Kenya, and you are there and you are trying to show yourself as a national leader and a unifying factor. We perere mpempe mayaya.
I want to take this moment to address issues that have emanated from a vernacular clip that is circulating in social media. From the very onset, I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Ida, her children Rosemary Jr. and Winnie, Honorable Senator Oburu Odinga, and Honorable MP Ruth Odinga, and other siblings and the larger extended family, the ODM fraternity, and the Luo Nation and Kenyans at large, and to my colleague leaders from all sides of the political divide for any harm that it has elicited. The clip was taken while attending a burial in my home village, and my remarks were in no way celebratory. What I meant is that under the current broad-based government, we have seen skewed development and politically the loss of the Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga sent everyone back to the drawing board. As the popular saying goes, God takes the best, and it is in this context that I made those remarks in vernacular. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position, Or any political affiliation, nor the Council of Governors. Finally, in noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. And as I do that, I also pray that the soul of the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga continue resting in eternal peace.
Na sasa Rigathi nani Githaiga Wachai ameongea, hata hiyo sio shida. Mahali shida yangu ni huyu Mutahi alitembea aje akafurahia kifo cha baba yetu Raila Amolo Odinga? If kama Raila Amolo Odinga alikukosea, mbona haungekuwa na yeye? Basi mtu ameshakufa ameenda, beef ni ya nini? Unakaa ukiamka ni Raila, ukilala ni Raila. Sasa ye mwenyewe amejisahau, miaka yake pia ni kidogo duniani hapa. Mtu anaimbanga dunia tunapita, kila kitu kitabakia, binadamu ni mchanga, kitabakia milele hii dunia. Kitu inaweza kubakia milele ni mawe. Kitu inaweza kubakia milele ni nini? Maji. Kitu inaweza kubakia milele ni changarawe. Kitu inaweza kubakia milele ni samaki, kwa sababu hizo zinakulwa zikikuja, zinakulwa zikikuja. Sasa wewe unaenda tu kutukana all former prime minister, unaenda kumtukana. Sasa hata hiyo sio shida. Mahali shida yangu inakujia, anatukana mpaka Honorable William Samoei Ruto ati yeye ametengeneza nini huko kwa Wajaluo. Neule. Ni maendeleo gani yenye nani amefanya huko kwa Wajaluo? Huko Kisumu. Watu amefanyia nini? Nini amefanya? One thing I can tell you, my sister, my brother. The only person mwenye hana ukabila hapa ni William Samoei Ruto. Niliwaambia, na and I'm still talking and I will talk na nothing you'll do. Huyu baba yetu wa kambo mwenye amebaki anajiita William Samoei Ruto. Huyo hana ukabila, huyo hana ubaguzi, huyo hana yani yeye tu niliwaambia kabineti yake yenye imemfuata nyuma ni namda ina iko poa na yeye. But Ruto is the best president. Sasa Mutahi Kahiga, sasa ukipata shida, hawa Wakenya wenye umetukana baba yao na venye mnaonanga mtoto hataki uguze mzazi wake, umeshatuchokozea baba yetu, utataka tu usaidizi wetu. Wewe unaweza kujikufisha, ujibebe, ujichimbie kaburi, ujibebe, ujizike. No, hao watu ndio watakusaidia. Watu Wajaluo wako Nyeri, Wajaluo wako Thika, Wajaluo wako everywhere. Wakikuyu wamejaa Kisumu, Wakikuyu wamejaa Homa Bay, Wakikuyu wamejaa Bondo, Wakikuyu wamejaa Ahero, Wakikuyu wamejaa Kakamega. Sisi wote ni watoto wa mama mmoja, watoto wa baba mmoja. Sisi wote ni watoto wa baba mmoja, sisi wote ni Wakenya. Chuki ni ya nini? Chuki ni ya nini? Yaani amejaribu kuomba apology lakini hatari.